Hello ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye channel yangu. Ila ndugu mtazamaji, ni kuombe usisahau subscribe, kulike na kushare kama moja ya kutoa support kwenye channel yangu. Leo kuna kitu ambacho nilitaka tujifunze kwa wale ambao ni wana content na wanafanya content, au kwa wale ambao wanafikiria siku moja kufanya content lakini hawajui ni vitu gani ambavyo wanaweza wakavitumia kwenye content. So moja ya vitu ambavyo vinatumika kwenye content ni vitu ambavyo vipo na vinatumika kila siku. Mojawapo ni kama selfie stick, kuna drones, kuna kamera, kuna kompyuta na vitu vinginevyo ambavyo vinatumika. Lakini kwenye kurekodi mara nyingi huwa inakuwa ni kamera, ni kuna ile nini ufimbo ya kusimamia ya kuwekea kamera, na kwa mfano kuna zile selfie stick na vitu vinginevyo, au drones zile za kamera ya vitu kama hivyo huwa vinatumika kwenye kutengeneza content au kwenye kushoot video au kurecord video. So mimi leo nataka tujifunze kuhusiana na selfie stick, unaitumiaje na matumizi yake yapoje. So guys, moja kwa moja tukiingia kwenye video yetu ya siku ya leo, nataka nikuonyeshe vitu ambavyo tunavitumia. So hii ndo selfie stick yenyewe kama unavyoona, ina urefu, unaona ina urefu wa mita 1 au ya kitu kama hicho, ina urefu kama wa mita 1 kama unavyoona, ni ndefu. Kitu cha kwanza unaona kama nilivyokuonyesha, hii ndio selfie stick yenyewe. So hizi zinakuwa zinatofautiana, kuna nyingine ni fupi za size ya kati, kuna nyingine ni ndefu, afu kuna ndefu ya hizi. Kwa hiyo zinakuwa zipo tofauti tofauti, inategemeana na kimo ambacho unachokitaka na hayo matumizi yako, au unaenda kuitumia wapi au kufanyia nini. Kwa hiyo inategemeana na kimo ambacho wewe unachokitaka. Okay? So hii ndo selfie stick yenyewe. Ukiangalia kwa hapa kidogo kuna kirimoti kama unavyoona, hii tunairudisha kama hivi, unaona eh? Alafu sasa hapa kuna kirimoti. Hichi kirimoti kinatoka, hichi ni remote control kama unavyoona, ni remote control hii, lakini pia ina sehemu pa kuwashia, unakuwa unawashia hapa, unaona, ukishawasha hapa inakuwa kinawaka kama hivyo. Sasa ili ukitumie unakiunganisha na simu yako, alafu ndo unaweza ukakitumia. Kwenye matumizi ya hii remote, unaweza ukachukua hii selfie stick unaiweka kama hapa, alafu unabandika simu, unaona eh? Unabandika simu hii, unakuwa umeshika mkononi hivi. Simu ipo kule mbele, unapokuwa unafanya content zako au unarekodi au unafanya kitu chochote au unataka kupiga selfie. Ukitaka kupiga selfie unakuwa unaibandika hapa hapa, unakuwa unatoa tu, unaona, unatoa unainua kama hivi juu, unatoa kimo kile unachokitaka, unapiga selfie au unafanyia yale matumizi yako ambayo unayoyataka. So hii ndio remote control kama nilivyosema, unaunganisha na simu. Okay, so tunakuwa hapo, unafungua kama hivi, unaona eh? Hii ni miguu mitatu na hii ya katikati inakuwa ni kama support, ina support hii fimbo kusimama, unaona eh? Kwa inakuwa inasimama. Okay, yeah, nadhani hapa tu tumeelewa. Na hii remote tumesema kwamba kawaida yake inakuwa iko hapa, ukitaka kuitumia, unaona eh? Okay, ukitaka kuizima pia unaizima, unaiwasha, unaizima. Okay, yeah, so hii ndio selfie stick na tumeangalia na urefu. Yeah, unaona eh? Hii ndio remote unaibandika kama hapa, unaona eh? Okay, yeah, very easy. Okay, so hapa nilikuwa na kuonyesha tu selfie stick yenyewe ikoje, urefu wake pamoja na matumizi madogo madogo ambayo yanakuwa yanatumika humu humu na namna ya kuitumia. So kuna baadhi ya vitu humu bado vina kasoro havipo. Okay, kuna baadhi ya vitu humu ndani havipo na nitakuonyesha.
So miongoni mwa vitu ambavyo havipo, cha kwanza ni hichi kama unavyokiona. Hii ni ile holder ya kushikia simu. Unaona hii holder kazi yake ni kama ifuatavyo. Hii unakuwa unaichukua unaifungua humu, unaona eh? Unakuwa kuna kidude hichi unakitoa hivi na hichi cha juu unakitoa hivi. Baadaye unakuja unachukua simu, unaona eh? Unaweka. Kwa hiyo hii ndo holder ya simu, unaona eh? Hii ndo holder ya simu. Okay, hii kuna sehemu inaingia, unakuwa unaiweka hapa, unaona eh? Unaiweka hapa hivi, unaona eh? Sasa afu unakuja unaangalia usawa wa ndani kama ile bolti inaweza ikafika ikaingia hapa. Afu baada ya kuiweka hapa, si unaona ilivyo, kuna kitu kingine ambacho kinaingia hapa. Hapa kuna kishimo hichi, ni hii, unaona eh? Hii. Lakini kabla hujaweka hii, kuna kitu kingine ambacho unatakiwa ukiweke hapa, unakuwa unakibandika hapa, unaona eh? Kinakuwa kipo hapo. Alafu unakuja kuchukua hii, unaona eh? Unaiweka hapa, alafu unakuwa unazungusha hivi, unakuwa unakaza, unaona, unakuwa unakaza. Lakini sasa mtu unaweza ukajiuliza, ah, mbona kama hapa nimefunga na hii nini yangu imekaa vizuri, lakini mbona kama bado imelegea legea kama hivi, unaona, inakuwa haikai sawa. Kwa nini? Hata ukitaka kusimamisha hivi, unaona, ukitaka kusimamisha haisimami. Unaweza ukajiuliza why, kwa nini? Lakini kuna sehemu nyingine ambayo wewe hujafanyaje, hujakaza. Sehemu yenyewe ni ipi? Unaona hapa hivi kuna hichi kidude hichi, bolt hichi, unatakiwa ukikaze. Unaona, unakuwa unakaza kama hivi, unaona? Okay, so inakuwa iko stable hapo. Ukiona imekaza sana, unalegeza kidogo, inakuwa inakaa mkao wa kula. Okay, so mwenyewe ukitaka kufanya content zako, ukitaka kupiga selfie, unaona eh? Kwa hiyo inakuwa inatumika, ina kazi nyingi. Ukitaka kupiga selfie, okay, unaona eh? Ukitaka kupiga selfie na kile kidude kama nilivyosema inakuwa kiko hapa, unaona, so inakuwa ni very easy. Okay, inakuwa ni easy, unagusa tu hapa unapiga selfie yako. Okay, yeah, so ya hayo ndo matumizi ya selfie stick, na hakuna kitu kingine hapa. Muda mwingine unaweza ukawa huelewi, umekaza hapa juu, lakini unaona bado hii ni new ina nini. Sasa hapo kuna kitu kingine ambacho natakiwa kizingatie. Unaona hapa, hii inakuwa inazunguka hapo, unafungua, unaona hii unaweza ukafungua ikatoka mpaka mwisho. So na hichi pia ni kitu ambacho natakiwa kizingatie, unakuwa unatenganisha hapa hapa na hapa. So kuna nyingine, kuna selfie stick nyingine si hapa zifunguki hapa, huku juu tu, unaona eh? Unakuwa unafungua tu hapa, unaunganisha, basi inakuwa inafanya kazi. Lakini kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya nyingine unatenganisha hapa na hapa, unaona eh? Kwa maana kwamba kuna sehemu mbili hapa na hapa unatenganisha. Ukija kutaka kuunganisha, unaunganisha vyote viwili, unaona eh? Sasa hivi hii inairudisha ilipokuwa, unaona eh? Okay, so now is ready na iko sawa. Ukitaka kupiga picha napiga, nikitaka kurekodi video labda yoyote, video ya TikTok, YouTube, wapi, au nataka kuingia live, unaona, kwa hiyo inakuwa inanisaidia kufanya mambo yangu madogo madogo ya content. Hivi ni vile vitu vidogo vidogo kwa ule ambaye mtu ni content creator lakini hana uwezo wa kununua vile vifaa vya hali ya juu. Kwa unaweza kutumia hivi vitu vidogo vidogo kuweza kujifikisha kwenye ile level yako. Ukishafika sasa kwenye level na mambo yako yamekuwa mazuri, sasa ndio unaanza sasa Kujinunulia vile vitu ambavyo unaona ni vya muhimu na unaweza ukatumia. Lakini huwa watu wengi sana wanatumia hivi vitu vidogo vidogo kuepusha ile gharama kubwa, unaona. So kama nilivyokuonyesha hapa, hii ndio selfie stick. Nadhani tumejifunza baadhi ya mambo ambayo tulikuwa hatuyafahamu ama hatuyaelewi, au kuna wengine tulikuwa hatufahamu kama kuna vitu kama hivi huwa tunatumia mikono au unatumia simu yako, unaweka tu hivi mbele, unaweka mbele hivi, unakuwa unaitumia. So nadhani hapa tutakuwa tumejifunza kitu. So kwa hii bidhaa ambayo mimi niloitumia, nimetumia kampuni ya Vivita, unaona hii ndio jina lake na yenyewe hivyo. Na hapa kama umeona imeandikwa Vivita. Hii kidogo selfie stick zake ni ngumu sana, ziko vizuri, unaona ziko vizuri, so zile za ulege ulege sana, kwa zinakuwa zipo vizuri, unaona kwa inakuwa iko sawa kwa, unaona bei yake sasa ni inauzwa kitu kama $26, unaona $26. Yeah, ukiingia Amazon unapata. So ni very easy na ni cheap, sio bei kubwa, ni bei che. Okay. So ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu, kulike na kushare ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Huwaga mimi napenda nikipata experience niweze kushare na wadau wengine tuweze kujifunza wote, ili mradi ni wote tuweze kupata elimu, kwa sababu hata hao walivyotengeneza hivi hawajatengeneza tukaweka sokoni, bali wakatoa na mafunzo namna gani ya mtu kitu kitumia, na wale watumiaji wakishapata ile experience ya matumizi huwa wanawapa wengine ili kuweza kujifunza zaidi, na wote tuweze kuwa kwenye level moja na ili kuweza kujifunza zaidi. So ndugu mtazamaji, kama nilivyokumbusha, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili kutoa sapoti kwa mimi ndugu yako ambaye ninakupa hii elimu ya leo. Nadhani utakuwa umejifunza kitu ambacho labda huenda kilikuwa kimepungua kwako au kwa hujui ni kitu gani ambacho unaweza ukatumia kwa ajili ya kufanya content zako. Kama nilivyosema, hii selfie stick unaweza ukaitumia kwa wale ambao watu wa TikTok kuingia live unatumia, kwa wale ambao ni ma YouTubers unatumia, kwa wale ambao wanatumia sehemu tofauti tofauti, kwa mfano kama Facebook unataka kuingia live, Instagram, TikTok, YouTube, sehemu zozote unakuwa tu unaichukua mwenyewe unaweka hapo, unaona, unakuwa unaweka hapo na una option kama ukitaka kuweka hivi unaweka, ukitaka kuiweka hivi tena, unaona, vyote unavyotaka wewe inakuwa ni very very easy. Okay, yeah, so kitu kama hicho nadhani tutakuwa tumejifunza. Asanteni sana kwa muda wenu, msisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni sana.